على الإحسان نجتمع ونروي أجمل العبر، ونقضي ساعة فيها نعيد تذكر الصور. على الإحسان نجتمع ونروي أجمل العبر، ونقضي ساعة فيها نعيد تذكر الصور. وعاد بنا الزمان إلى وجوه كنا نعرفها.
Assalamu alaikum warahmatullahi wabarakatuh. Ndugu katika imani, tukiwa tuko kwenye markazi ya nne, markazi inayojulikana kama Markazi Neema. Markazi hii ni markazi ya mayatima, na mayatima wenyewe ndio hawa, baadhi yao na baadhi bado wako shule. Tumefika hapa sisi wakati wa lunch, umeona kwenye chakula wanachokula mayatima kama hawa, na hapa tumekuja pia kuja kufikisha amana ya magodoro, na kule ndani ndipo sehemu wanapolala, mlipoona vile vitanda vyao. Ni hivyo hivyo tu kwenye changamoto ya mayatima kubanana, kutokuwa na nafasi nzuri ya wao kuweza kulala. Hapa niko na kiongozi na msimamizi mzee wetu, twampa naye tupe kalimatu shukr. Karibu sana.
Assalamu alaikum. Mimi nimeshukuru kwa kuona magodoro. Haki kweli ilikuwa magodoro yameisha hapa, lakini kwa Allah kile mlichopata wenzangu na kukumbuka hawa watoto mayatima, nimeshukuru sana. Mungu ajazie heri na baraka tele. Kesho mzidi kutukumbuka na zaidi ya hivi. Shukrani.
Mashallah. Ni shukurani hiyo iliyotoka kwa mzee wetu msimamizi wetu. Ndugu katika imani, hapa ndipo madrasa yao wanaposoma, ubao ndio huo mnauona, na hapa ndipo maskani yao ya wao kulala. Sasa tafakari utie kwenye akili, kwenye wakati wa jua kali, joto lingi, sehemu kama hii iliyozungukwa chini kwa mabamba na juu ni mabamba, joto lake mayatima hawa sampuli yake itakuwa vipi? Hakuna feni, hakuna kitu chochote. Kwa hiyo yote hayo ni sisi kutafakari. Kisha pia kwa hili ama kwa haya ni kwamba sisi tukiwa tuko kwenye neema za Allah tabaraka wa taala, tushukuru kwa neema tuliopewa na Allah tabaraka wa taala, tusikufuru, kwa sababu kuna watu wana tabu na kuna watu wana changamoto ya mambo hawajui watafanya vipi. Kwa ajili hiyo tushukuru sana kwa neema tuliopewa na Allah tabaraka wa taala, na kwa neema kama hizo tusisahau mayatima wa Mungu. Wabillahi tawfiq.
على الإحسان نجتمع ونروي أجمل العبر، ونقضي ساعة فيها نعيد تذكر الصور. على الإحسان نجتمع ونروي أجمل العبر، ونقضي ساعة في.
Rabbana atina fid dunya hasana wa fil akhirati hasana wa qina adhaban nar wa qina adhabal qabr. Allahumma inna nas'aluka filal khairat talqal munkarat wa anta lana wa tarhamna idha aradta fi ibadika fitnatan fatafana ghaira maftunin. Sallallahu alaihi wasallam ala sayyidina Muhammad alihi wa sahbihi wasallam.
Amma yasifun wassalamun ala almursalin walhamdulillahi rabbil alamin. Ni dua hiyo kutoka kwa mayatima kwenye kuiomba dua kama hiyo. Nina imani kwa uwezo wake Allah tabaraka wa taala, imani tena kubwa sana, Allah tabaraka wa taala haitakabali dua kama hii. Ndugu zanguni, hapa ni madrasa ya mwisho kwa leo kwenye sisi kuwafikishia magodoro kama haya mayatima hawa. Kwenye kusoma kwao, Mwenyezi Mungu ajaze kila la kheri, wasisimua nyoyo kwenye kusoma. Ina maana ya kwamba kazi yafanyika sehemu kama hii ya Mikindani, madrasa ambayo kwamba kwa maarufu yajulikana Lady of Mercy. Mama mwenyewe msimamizi mwanzilishi hayuko, katoka kwa kuwa nduguye ni mgonjwa, hivi amepelekwa hospitali. Lakini hapa kunao maustadha na ustadh Wa madrasa kama hii ambao kwamba wasomesha watoto kama hawa, lakini yaonekana kwamba watoto wanasomeshwa. Ni sisi kwenye kuwaunga mkono ili mayatima hawa tayari akili zao zishashika maneno ya Mungu, ni kusimama na wao wazidi kumfahamu Mola wao, ili na sisi Mola tulipe kila la kheri hapa duniani na kesho akhera. Ustadh, karibu sana utupe kalimatu shukra. Naam.
Assalamu alaikum warahmatullahi wabarakatuh. Alhamdulillah, salatu wassalamu ala rasulillah wa ba'd. Baada ya kumshukuru Mwenyezi Mungu Subhanahu wa Ta'ala kwa mapenzi yake ametujalia tumefika sehemu kama hii tukufu, sehemu ambayo kwamba yanafanyika mambo ya kheri. Mwenyezi Mungu, sisi hatuna mengi ya kuzungumza, lakini tunawaombea ndugu zetu ambao kwamba wanafanya mambo kama haya ya kheri, ndugu zetu Waislamu basi ambao kwamba wanafanya mambo ya kheri kama haya, Mwenyezi Mungu awajaze kheri zaidi, na pia awatawilishe umri wao uwe umri wenye baraka, wenye kufanya mambo ya kheri kama haya zaidi. Hatuna mengi, Allah atawalipa insha Allah. Shukrani, jazakumullahu khair.
Afwan, barakallahu fikum. Mpaka hapa ndugu yangu, haya yote ulioyafanya Allah tabaraka wa taala ndiye mjuzi zaidi wa kile atakachokulipa, lakini furaha waliokuwa nayo mayatima kama hawa kupata magodoro kama haya, Mungu ndo ajua zaidi. Mwenyezi Mungu akulipe kila la kheri fi dunya wal akhirah, innahu waliyu dhalika wal qadiru alayh. Wassalamu alaikum wa rahmatullahi wa barakatuh.